Is licensing anyhowly, even within the first act yenye tuliweka when I was nominated 2013, that bar should be away 300 meters. It is not being enforced. And because the deputy governor is here representing our able governor, akuje atuongeleshe na sana sana address the challenge kwa dakika 2 hiyo ya bars within all over affecting our education sector.
Your Excellency, the Deputy President of this Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, allow me to rely on all the protocols established, and on behalf of His Excellency the Governor of Murang'a, mimi ni mtu wa mkono wa Governor wa Murang'a. Na mimi kama kijana wa mtu wa mkono nimesimama hapa kwanza kupea kongole na kuwapa pabaja hawa vijana wanaohitimu siku ya leo. Congratulations. Jipigieni makofi. Ya pili, Your Excellency, I want to celebrate the collaboration between the national government and the county, and especially on the issues of youth empowerment. Kwanza, we have an institution called National Industrial and Trade Murang'a County Government through Murang'a Youth Service. So far, Murang'a County stands as the number one county that has trained over 6,500 students in a period of only 1 year. We are number one. We say thank you for that collaboration. Secondly, we want to also recognize that this institution through the student body that we have had a collaboration. Kwanza ningeshukuru the president of the student body, anaitwa His Excellency Saga Daniel. Tuliketi chini pamoja na student body pale Murang'a, and we have so far taken 21 students on attachment from this institution. Asanteni sana. Ya pili, ya tatu, nikimalizia upande ya hiyo maneno. The strategic goals, Your Excellency, for this county ni kutoa kazi kwa hawa vijana wenye tuna train here in Murang'a. Under those strategic goals, na mimi nashukuru national government because you have partnered. Tumetengeneza, kuna shamba ya pale tulipewa na Del Monte, 1,500 acres. That land we have said through regulations and through law that itakuwa the Murang'a Industrial City. Na tumeigawana hivi. 500 acres tumepea national government for export processing zone. 800 acres tumepea kama special economic zone ya kuweka agro processing na kuweka viwanda. Nazo 30 acres tumeweka county aggregation and industrial park. Combined, that piece of land together with the strategic goals of the county are going to create over 300,000 jobs in the next 10 years. Watu wa kufanya kazi si wengine, ni hawa vijana wenye wana graduate hapa. Nikimalizia kwa hii maneno yenye, na mimi nashukuru tumekuwa na CS Murkomen wa Internal Security in the last few weeks hapa Murang'a. Hii maneno ya pombe imeumiza vijana wetu. Na mimi nitakubaliana na wewe Wamaua na pia mama yetu wa county. Na nakubaliana na nyinyi, maneno ya pombe ni mbaya zaidi. Lakini tunafaa tuelewane, si ndio? Kama county, 4,000 bars registered for license in the last financial year. Murang'a County only licensed 2,700. That means we kicked out over 1,300 bars. Alafu kuna shida inatokelezea mahali. Hawa vijana ama hawa wanabiashara wanaenda kotini. There is a bar owner mwenye ako na court orders, ana operate 40 bars in Kigumo, 30 bars in Kangema, 20 bars in Maragua and across the county. Mimi tunaomba serikali, when we are licensing, hakuna haja tu license na tunyime mtu license, alafu then mtu anapitia nyuma ana operate na court order. Hiyo jambo tuliambia CS Murkomen, na hiyo jambo iko kwa masuala ya investigation, na tukasema sisi kama Murang'a County tulitengeneza Bars Bill and Licensing Bill ya 2025. Tumeiweka kidole, na hiyo inahusisha both the national government At the sub county level, DCC atakuwa akiketi kwa hiyo kamiti, OCPD atakuwa akiketi kwa hiyo kamiti, sub county administrator atakuwa akiketi kwa hiyo kamiti, so that isikue ni county peke yake inapeana license. Hii maana tunahitaji tufanye kazi pamoja. Ya mwisho kabisa, sisi tunaendelea kufanya kazi na county na tutaendelea kufanya kazi na national government kwa sababu tumeona collaboration inatusaidia kufanya kazi yenye inayopeleka kaunti yetu mbele. Asanti sana, Mungu awabariki.
Nasikia ameambiwa aseme tutam, lakini itakuja baadaye. Najua ni mtoto wetu, bado tunamlea, angali tu kijana mdogo, ni yule Samueli wetu. I know very soon. Lakini ukiona mnyama pale juu uone ako na mwenyewe. Kindu gitangihota kwihaicia haria iguru kia iguru githĩ ndwakimenya kina mwene. Anyway, tunampenda, ni kijana wetu, and we are proud that this county government was able to recognize the effort and the ability of the youths. None other now that I want to call other than waziri wa elimu mwenyewe mwenye amesimamia Murang'a Technical Institute.